Ali kutoka Kilifi mpaka hapa msikilizaji, kuweza kutufaa sisi inakuwa ni kheri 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 sana msikilizaji. Mada ambayo tutakuwa tunazungumzia ni rafiki mzuri. Kwa sababu tuna marafiki, lakini je, ni wazuri? Ni marafiki ambao wanaweza kutufaa wakati ambapo tuna tatizo? Ni marafiki aina gani? Ni marafiki watatuelekeza wapi? Nadhani ndo mada ambayo Sheikh wetu tutaweza kulivalia njuga mpaka mwendo wa saa 6, alafu baadaye tutakuwa tunasemezana nawe msikilizaji. Kwa hivyo kama una maswali unaweza kuturushia katika arafa 0783 444454. Naam, Sheikh Said, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana
Inshallah na sisi tushakurubia.
na
Alhamdulillah.
haya, kazi kwako.
Kwanza tena wasalimia wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na tukiwa tuko karibia kuimaliza Ramadhani tulionayo. Zaidi ni kumwomba Allah atukubalie saumu tuliyofunga na atukubalie ibada tuliyozitenda. Mada yangu kama ilivyozungumzwa, tutazungumzia insha Allah kuhusu rafiki mzuri. Marafiki wako aina mbili, kuna wazuri na kuna wabaya. Leo tutazungumzia wazuri, kisha tutakuja kuzungumzia na wabaya kwa kipindi cha kesho insha Allah. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani asema kumwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Hii ni aya sababu ya kuteremsha. Inasemekana kuna baadhi ya wale viongozi wa Kikureshi, kuna baadhi ya wale waliokuwa ni wakuu katika Makureshi waliwahi kwenda kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ukitaka sisi tukufuate, ukitaka sisi tukuamini, basi kuwa mbali na wale ambao kwamba ni maskini, wale ambao hawajiwezi. Wakati hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba wachache, tena walikuwa ni wanyonge kama kina Sina Bilal, kina Ammar bin Yasir, kina Suhaib. Hawa ni katika ashabi ya Rasulillah, walikuwa ni katika wema. Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajhahu, kwamba usiwafukuze wala usijitenge na wale ambao kwamba watakuwa ni watu wenye kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni, kisha wakitaraji radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akamwambia wasbir nafsaka, isubirishe nafsi yako, maa alladhina yad'una rabbahum, pamoja na wale ambao wanamuomba Mola wao, bilghadati wal ashi, asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wakitaraji radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mola akataka mtume wake abakie na wale wale wanyonge madhaifu, lakini walikuwa na sifa, na hii ndio sifa ya kwanza ya rafiki mzuri, kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wakileta dhikri, wakileta tasbihi, walikuwa wakileta tahlili, walikuwa wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata wewe kama unajua kuna rafiki ambaye amefungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafanya ibada, anafanya kheri, basi kuwa karibu na yeye, kuwa pamoja na yeye, shikamana na yeye, kwa sababu na wewe utakuwa katika fungu la wale marafiki wazuri, utaiga mazuri ambayo kwamba anaoyafanya. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama akaambiwa subiri, kuwa pamoja na masahaba ambao Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni, na wakitaraji radhi za Allah, kwa sababu katika maisha ya dunia lazima tunachokifanya tutaraji thawabu na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule rafiki anayekupeleka kwa Allah ili ufanye ibada na huku ukitarajia malipo kwa Allah, basi huyo ni rafiki mzuri. Aya ya pili, Mola subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiishi Maka, wale Makureshi walimtesa, walikuwa wakimdharau na wakimfanyia kila aina ya mambo ya vituko na mambo ambayo kwamba hastahiki kufanyiwa kiumbe. Hata siku moja Sayyidina Abu Bakar ambaye alikuwa ni rafiki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakati mmoja alikuwa anatembea akamkuta bwana mmoja anaitwa Uqba bin Abi Mu'ayt. Amekwenda wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko ndani ya sala, akamfunga kishale katika shingo yake akawa yuamvuta. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu wa ardha akamwendea na akamshika akamwambia, taktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivi mwataka kumuua mtu ambaye anasema Mola wangu ni Allah, hana kosa lolote. Hapa pia twapata sifa ya rafiki mzuri, ni yule ambaye akikuona uko kwenye matatizo, akikuona uko katika shida, basi atakusaidia, atatumia kila njia ili akusaidie kwa hali na mali. Kwa hivyo Sayyidina Abubakar alikuwa ni mmoja katika marafiki wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndipo alipokuwa sasa ataka kuuliwa, akaweza kutoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio aya ikasema, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, ikiwa nyinyi hamutamnusuru basi Allah subhanahu wa ta'ala ashamnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini, wakati walipomtoa makafiri ikawa ni mmoja katika wapili ama ni wapili katika wawili. Idh huma fil ghar, wakati walikuwa katika pango. Idh yaqulu lisahibihi, wakati aliposema kumwambia rafiki yake. Sahib hapa aliyekusudiwa ni Sayyidina Abu Bakar ambaye alikuwa ni rafiki ya Mtume sallallahu alayhi wasallama katika safari kama hii. Na wakati anatembea katika safari hii, ilikuwa yasemekana akitembea mbele, nyuma, kulia, kushoto, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, mbona watembea kulia kushoto? Kwa nini usitembee sehemu moja? Asema anahofia kusije kukatokea mtu akarusha mshale ukakupata wewe, ni bora unifikie mimi kwanza kisha ndo kufikie wewe. Angalia namna gani rafiki alivyokuwa mzuri Sayyidina Abu Bakar kwa Mtume, yuko tayari maafa ayabebe yeye, yuko tayari madhara yamfike yeye, lakini rafiki yake Mtume asiwezi kupatwa na madhara, asiwezi kupatwa na shida. Huyu ni katika marafiki wazuri. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi yake, la tusahib illa mu'mina wala yaakul ta'amaka illa taqiyun. Sifa nyingine ya rafiki mzuri, Mtume anasema usisuhubiane, usiwe na rafiki yoyote ila ambaye kwamba ana imani. Ukitaka kuwa na rafiki, tizama, je, rafiki kama huyu imani yake ikoje? Na imani maana yake ni kumwamini Allah na mitume wake na vitabu vyake na malaika wake na siku ya mwisho, na kuamini qadar ya kheri na shari. Ikiwa ni mtu ambaye ana iman, moyo wake uko safi, moyo wake uko vizuri, hana chuki, hana hasad, hana kibri, kuwa naye karibu. Kwa kuwa huyu ni mtu ambaye uko na iman, basi naye atakuingiza katika viwanja vya iman, atakuingiza katika maeneo ya iman, na wewe utapanda daraja, utakuwa ni katika wenye iman, utakuwa ni katika wacha Mungu, na utakuwa ni katika watu wazuri, kwa sababu ya kusuhubiana na kuwa pamoja na rafiki ambaye aliyekuwa na imani. Mtume asema wala yaakulu taamaka illa taqiyun, na asile chakula chako ila mcha Mungu. Yani rafiki yako pia yule utakayemwalika, atakayekuwa karibu na wewe, pia abebe sifa. Sifa ya nini? Ya uchamungu. Na uchamungu maana yake ni kufanya maamrisho ya Allah, kama ni ibada ya sala, kama ni zaka, kama ni saumu, na kuacha makatazo yake, kuacha kusema urongo, kuacha kusengenya, kuacha kuiba. Huyo ndiye rafiki mzuri. Ukimwona rafiki ambaye ana tabia ya uchamungu, anamchunga Allah katika maisha yake, anakupeleka katika uchamungu, katika mazuri, katika sala, katika ibada, katika taa, basi kuwa naye karibu. Ndiyo rafiki unayetakiwa ushikamane naye, na ndiyo utafaulu ukishikamana na rafiki kama huyo. Sayyidina Umar radhiallahu anhu wa ardhah alizungumza maneno ambayo kwamba ni mazuri sana, maneno ambayo kwamba ni yenye thamani kabisa, maneno ambayo kwamba yataka tuyazingatie. Sayyidina Umar ni mmoja katika makhalifa wa pili wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aliwahi kuzungumza asema, hakuna kitu ambacho kwamba ni ma utiya almuslima, hakuna kitu alichopewa Muislam, ma utiya almuslim baada alislami ni'matun afdalu min sadiqin salihin. Sayyidina Umar sahaba wa Mtume asema hakuna kitu alichopewa Muislamu ambayo ni neema kubwa sana baada ya kusilimu kama kupata kuwa na rafiki mzuri. Ukiwa umepata rafiki mzuri, basi ni neema kubwa. Ukiwa na rafiki mwenye kukuongoza katika mazuri, basi umepata bahati kubwa, ni neema kubwa baada ya Uislamu, kwa sababu atakusaidia katika mengi ambayo kwamba ni akheri. Bwana mmoja anaitwa Alqama bin Labid, naye alizungumza maneno mazuri kufahamisha rafiki mzuri ni nani. Tukiziangalia hizi sifa ndio utajijua, je, mimi ni rafiki mzuri au si rafiki mzuri? Kwanza alisema ishab man idha sahibtahu, asema kuwa na rafiki, rafiki ambaye kwamba unapokuwa naye zanaka, anakupamba. Sifa ya kwanza ya kuwa rafiki aliyoeleza huyu bwana Alqama, asema ni yule rafiki ambaye ukiwa naye karibu basi atakupamba, atakuwa anakutaja vizuri, anakueleza vizuri. Yule ni rafiki ambaye kwamba yatakikana uwe naye karibu, kwa sababu isiwe ni rafiki ambaye ni yule ambaye ukimpa kisogo anaanza kusema vibaya, bali yatakikana iwe ni rafiki ambaye ukikaa naye, ukiondoka, ukiwa mbali, basi yeye atakueleza vizuri, atakupamba vizuri. Hii ni sifa ya kwanza alioeleza Alqama katika maneno yake. Pili anasema wa in asabatka khasasatun anaka, na ukipatwa na shida, ukipatwa na dhiki, ukipatwa na matatizo, basi anakusaidia. Wenyewe wanasema Waswahili, ukitaka kujua rafiki wa kweli subiri ukiwa na shida, ukiwa na dhiki, ukiwa na matatizo, atakuwa karibu na wewe, atakusaidia, atakupatia alichonacho kwa hali na mali. Kama ni msiba, kama ni ajali, kama ni ugonjwa, basi atasimama na wewe. Huo ni rafiki mzuri. Kama atajali msiba wako, atajali matatizo yako, atajali shida zako, huyo ni rafiki mzuri ambaye yatakikana uwe karibu na yeye. Sifa ya tatu asema Alqama, wa in qulta saddada maqalak, na wakati unapozungumza naye, wakati unaposema kitu, basi maneno yako anayasapoti. Yaani ni mtu ambaye kwamba ukizungumza neno zuri, basi analisapoti lile neno, na analikubali na kulifanyia kazi. Yaani yale maneno ambayo utazungumza na yeye au utayazungumza katika jamii au utazungumza mahala popote, basi na yeye anayasapoti yale maneno. Pengine kama hayakufahamika anayaeleza vizuri, kama pengine watu wanayatia kombo, basi yeye anayaweka vizuri, kwa sababu ni mwanadamu, kwa kuwa yeye amefahamu, ameelewa na akusapoti katika maneno. Bila shaka huo ni rafiki mzuri, kwa sababu anakulekeza katika yale ambayo kwamba ni ya kheri, mpaka maneno yake yamekuwa ni mazuri kwa sababu ya kuwa moyo wake ni mzuri, tangamano lake na wewe ni zuri. Kwa hivyo hii ni sifa pia vile vile ya rafiki ambaye kwamba ni mzuri, rafiki ambaye kwamba atakana uwe karibu na yeye. Sifa ya tatu, wa in qulta saddada maqalak, ukisema anayafanya vizuri, anayasapoti maneno yako. Sifa ya nne, wa in raa minka hasana addaha, akiona kwako wewe jambo jema, umefanya jambo zuri, basi jambo kama lile analitangaza, jambo kama lile analisapoti. Yaani mtu ambaye kwamba ukifanya jema, kusaidia jamii, ukisaidia watu wasiojiweza, ukafukua kisima, ukaamrisha mazuri, basi kila ambalo kwamba ni kheri yeye analisapoti, kila ambalo kwamba ni zuri basi yeye uko nalo, hata kama itakuwa pengine watu walikataa, lakini kwa kuwa yeye ni rafiki yako amekaa na wewe, kwa kuwa yeye ni rafiki yako uko karibu na wewe, basi kila lile ambalo kwamba utalifanya ni zuri, yeye analiunga mkono, yeye analisapoti. Kama ni mahala pa kusaidia, naye anatoa mchango, anasaidia. Na kama ni mahala ambapo kwamba mpa kuweza kutumia hali zake anatumia. Kama ni mahala pa kutumia pesa zake anatumia. Kama ni mahala pa kutafuta watu wa shirika na nini, yeye naye anasaidia katika jambo ambalo kwamba ni la kheri, katika jambo ambalo kwamba ni zuri, katika jambo ambalo kwamba ni lenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukipata rafiki ambaye kwamba yeye akiona jema lako, basi jema kama lile analisapoti, yeye jema kama lile anashikamana nalo, analitangaza, basi huyo ni rafiki mzuri. Mshike vizuri na usimwache, na kuwa naye karibu utaweza kufaidika, na kuwa naye pamoja utaweza kupiga hatua katika mengi, katika maendeleo, katika biashara, katika mazuri, kwa sababu yeye muono wake ni mzuri na mwongozo wake ni mzuri. Kwa hivyo vile vile katika sifa za rafiki mzuri ni yule ambaye akiona umetenda jema, basi yeye anakuwa ni mwenye kulitangaza. Na rafiki mzuri sifa yake nyingine ni wakati wewe unapotenda baya, wakati unapofanya baya, wanasema saddaha, lile baya halitangazi. Yaani ni rafiki ambaye ukifanya baya lolote, pengine ni mwanadamu umekosea, pengine ni mwanadamu umeteleza, basi hawezi kwenda kutangaza kwa watu kwamba fulani amefanya hivi, bali anakustiri, bali anakuwa ni mwenye kuwa pamoja na wewe. Na hata kama watu watakuwa ni wenye kudharau, watu watakuwa ni wenye kuchukia kwa ya ovu uliolifanya, basi yeye atakuliwaza, yeye atakupatia moyo, kwa sababu ya kuwa ni rafiki mzuri. Si mtu mwenye kueneza mabaya yako, bali ni mtu ambaye akiona mabaya, sawa ni katika familia yako, sawa ni katika biashara yako, sawa ni kwako wewe mwenyewe, baya kama lile analistiri. Na mtu mwenye kustiri mabaya ya mwenzake, basi naye Allah subhanahu wa ta'ala atastiri mabaya yake atakayoyafanya siku ya Kiyama. Kwa hivyo rafiki mzuri ni yule ambaye ukiwa kama mwanadamu umeteleza, kama mwanadamu umekosea, sawa ni makosa ya siri ya dhahiri, basi yeye anakustiri, basi yeye anatafuta kila njia, hata kama ni udhuru anakutolea, na pengine baadaye anakupana nasaha ili ujirekebishe, Anakueleza kwa njia mzuri ili uache lile ambalo kwamba unaulifanya kama litakuwa halimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa nyingine ya rafiki mzuri Alqama anatueleza ni yule ambaye kwamba ukitaka msaada kwake yeye anakusaidia. Pengine una shida, una matatizo, basi ukaenda kwake ukamweleza shida zako, atakusaidia. Kama anacho atakusaidia, na kama hana basi atakwambia basi niombee Mungu, Allah akijalia nikipata nitakusaidia. Yani yuko tayari kwa hali na mali kukusaidia wewe. Kama pengine umeharibikiwa biashara, yuko tayari kupatia pesa kufanya biashara. Kama pengine umechomekewa nyumba, yuko tayari kukutengenezea. Kama pengine kazi zako haziendi vizuri, watoto wako hawana pesa za kusoma, anakusaidia kusomeshea watoto. Pengine ni mgonjwa, familia yako, mamako, nani, anakusaidia. Yani ni mtu ambaye ni msaada mkubwa kwako wewe. Ni mtu ambaye kwamba hajali katika kukusaidia, wala hakusaidii kwa lengo. Si kwamba anakusaidia pengine, manake wengine wanasaidia, lakini pengine kwa lengo, akiwa tajiri naye anilipe, au kwa sababu ana cheo fulani naye atanisaidia. Yeye akusaidia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akusaidia kwa sababu ya kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye afanya yote kwa nini? Kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala ametaka sisi wataawanu ala albirri, tusaidiane katika mema, tusaidiane katika mazuri, tusaidiane katika kheri. Sasa ikawa yuko tayari kukusaidia kwa hali na mali. Huyo ndugu yangu ni rafiki mzuri, shikamana naye, kuwa naye karibu, utaweza kuongoka kwa namna yoyote. Twende kwa mwanachuoni mmoja ambaye kwamba pia amezungumza maneno mazuri sana, naye ni Ibn Hibban. Ibn Hibban ni mmoja katika wanazuoni katika wema, asema al-aqilu, yule mwenye akili, man yalzamu suhbatal akhyar, ni yule mwenye kujilazimu kushikamana na marafiki wazuri. Yule mwenye akili, ukitaka kujua mtu ana akili ni yule anayetafuta marafiki wazuri, marafiki wema, marafiki wa kheri, ndio yanatakikana ashikamane nao. Ukiwa umeshikamana na marafiki wema na marafiki wazuri, basi utakuwa ni mwenye kufaulu. Na mwanachuoni mwingine anasema wajibun ala almu'min, ni lazima kwa mu'min an yajtahida fi muasharati al-akhyar, yatakikana fi muasharati ahli alkhair, yatakikana mtu ajitahidi kutangamana na watu wa khair. Lazima ajitahidi sana ushikamane na watu wa khair, watu wa mazuri, watu wenye kufanya mema. Waman yadulluhu ala talabi al-akhirah, na kila mwenye kukujulisha na kila mwenye kukufundisha na kila mwenye kukulekeza katika kufanya mambo ya akhira, katika kufanya mambo mazuri. Ukiona mtu anakulekeza kwenda msikitini, ukiona mtu anakulekeza kwenda darasani, ukiona mtu anakulekeza kwenda kusali salatu tarawehe, ukiona mtu anakulekeza kwenda kusali tahajjud, ndugu yangu, huyo ni rafiki mzuri. Huyo ni rafiki mzuri ambaye yatakikana ushikamane naye na ndiyo utafaulu. Tumalizie katika faida ya kuwa na rafiki mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, almar'u ala dini khalilihi, siku zote mtu anafuata tabia na mila ya rafiki yake. Mara nyingi natija na faida ya urafiki ni kwamba ukiwa na rafiki mzuri, basi utaiga tabia zake. Kama ni mtu anayeswali naye utaswali. Kama ni mtu anayependa kusema mazuri naye utasema mazuri. Kama ni mtu anayependa kufanya ya kheri, basi nawe utapenda kufanya ya kheri. Siku zote ukiwa karibu na mtu ambaye kwamba ni rafiki, ndio wenyewe anasema anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fakullu qarini bil muqarin yaqtadi. Mshairi mmoja anasema usitake kumwangalia rafiki, usiulize, tizama huyu bwana rafiki yake nani?
Kama ni mchezaji mpira, basi naye pia ni mchezaji mpira. Kama ni mwimbaji, naye ni mwimbaji. Lakini ikiwa rafiki yake mashallah ni mtu sala tano, ni mtu anasoma Qur'ani, ni mtu tahajjudi, ni mtu analeta adhkari, basi jua naye pia huyu bwana ni mzuri. Yaani picha ya kuweza kujua na kufahamu mtu ni kumwangalia rafiki yake na mtu aliye karibu na yeye. Ukishajua kwamba rafiki yake ni kadhaa, basi itakupatia picha huyu bwana ni kadhaa. Kwa hivyo hapa ni himizo sana kuanzia sisi mpaka wazazi, hasa wazazi, vijana wetu tuangalie marafiki zao ni kina nani, wanatangamana na nani, wanatembea na nani, wanakwenda madrasa na nani, wanakwenda shule na nani, wanakwenda kufanya kazi na nani. Lazima uhakikishe marafiki wawe ni wazuri, ili mtoto wako awe na natija mzuri, ili awe na tabia mzuri, ili awe katika maisha mazuri, ili kiasi ambacho we mwenyewe wajishangaa, mtoto wangu alikuwaje katika hali hii, katika hali mzuri ya kupendeza, kwa sababu ya rafiki mzuri. Kwa hivyo tujitahidi kuanzia sisi wenyewe mpaka watoto wetu tuweze kuwatafutia marafiki wazuri, marafiki wema, marafiki wenye kuwaongoza katika mazuri. Pili, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, faida nyingine, al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Mola anasema katika Qur'ani kwamba marafiki wale waliokuwa wameshikana sana duniani, basi siku ya akhira, siku ya kiyama, watakuwa ni maadui wao kwa wao, isipokuwa marafiki gani? Illa almuttaqin, wacha Mungu. Kwa hivyo kama una rafiki ambaye ni mzuri, mrafiki ambaye kwamba ana kheri, basi ndiye rafiki atakayekusaidia mbele ya Allah. Hawa rafiki wengine wote utakaowapenda kwa ajili ya mali, ya cheo, utawaacha duniani. Urafiki utakaokusaidia ni urafiki utakaokuwa nao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukampenda mtu kwa ajili ya Allah na ukamchukia mtu kwa ajili ya Allah, yani ukawa karibu na mtu kwa sababu ya kuwa yeye ameshikamana na maamrisho ya Allah, kwa kuwa yeye ameshikamana na mazuri, kwa kuwa yeye ameshikamana na kheri, basi na wewe ukawa karibu na yeye. Urafiki kama huu haukusaidii duniani peke yake, bali utakusaidia hata akhira. Ukienda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo marafiki kila mmoja anamshtakia mwenzake namna aliyoyafanyia mambo aliyokuwa amemtendea duniani, lakini wewe alhamdulillah umekaa na rafiki mzuri. Na hakuna rafiki mzuri kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna rafiki mzuri kama ashabi ya Rasulillah, hakuna rafiki mzuri kama wale ambao kwamba ni wema. Kwa hivyo sisi tuwe karibu sana na wema, wale waliotutangulia tuwaige, kama itakuwa hatukuwaona tuwaige mazuri yao. Maanake moja pia katika urafiki ambao unasaidia ni kuiga mema ya wale ambao kwamba waliishi katika maisha mazuri. Uangalie Mtume alitufundisha nini, masahaba walikuwa vipi wakiishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maanake masahaba walipata daraja kuitwa masahaba kuwa ni watu karibu na Mtume sana, kwa sababu walikuwa wakimuiga Mtume, walikuwa wakifanya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaamrisha, kiasi ambacho wakapata radhi na wakaitwa ashabi Rasulullah, masahaba wa Mtume, waliokuwa karibu na Mtume, waliomwamini, waliomkubali na waliokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, khairul ashab khairul ashabi inda Allahi khairuhum li sahibihi, marafiki bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni wale marafiki ambao ni wazuri kwa wenzao. Ukitaka uwe bora mbele ya Allah, basi ni wewe uishi na mwenzako vizuri. Wewe jirani, jiangalie unaishi vipi na jirani mwenzako. Je, unampenda? Je, unamsaidia? Je, unasikizana naye? Wewe ambaye kwamba unafanya kazi na mwenzako, je, urafiki wako na yeye ukoje? Unampenda? Unamsaidia? Sisi ambao kwamba twasali pamoja, sisi ambao kwamba tuko pamoja, je, tunaishi vipi? Almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha. Mtume anasema mu'min kwa mu'min mwenzake ni kama vile jengo linalotilia nguvu, yani wasema ni kama mfano wa bloki Ukiliweka hili na hili linafanya ile nyumba izidi kuwa imara. Kwa hivyo Muislamu akipata mwenzake rafiki mzuri, basi ule urafiki mzuri unasababisha umoja. Innamal mu'minuna ikhwa, watu wanakuwa kitu kimoja, watu wanapendana, watu wanahurumiana, watu wanasikitikiana, kiasi twapanda daraja tunakuwa bora mbele ya Allah. Ikiwa unaishi na rafiki yako vizuri, wazungumza naye vizuri, wakiwa na shida wewe unakuwa naye karibu, wakati ikiwa pengine ana matatizo wewe wamsaidia, wewe basi ni rafiki ambaye kwamba ni mzuri, na yule utakayesuhubiana naye kwa hali hii pia naye atakuwa katika hali mzuri. Kwa hivyo tujitahidini sana, nasaha yangu, tujitahidini sana tuweze kuchagua marafiki, tuweze kuchagua marafiki, kwa sababu rafiki utakayekuwa naye ndio atakayekusaidia. Nikimalizia hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amuuliza Mtume, mata saa, ewe Rasulullah, hiki kiyama ni lini? Mtume akamuuliza, je, umejiandaa na nini? Ma adadta la, umejiandaa na nini kiyama? Akamwambia, sikujiandaa kuwa na sala nyingi na somo nyingi na sadaka nyingi, lakini inni uhibbu Allah wa rasula, mimi nina mapenzi ya Mungu na Mtume. Mtume akamwambia nini? Anta ma'a man ahbabta, wewe utakuwa na yule unayempenda, wewe utakuwa na yule unayempenda. Jiulize ndugu yangu Muislamu, unampenda nani? Jiulize ndugu yangu Muislamu, unampenda nani? Kama unampenda mwema, rafiki mzuri, mwenye akhlaki mzuri, umefaulu, kwa sababu ndio utakayekuwa naye. Lakini kama utakuwa na mapenzi yako ni kwa wachezaji mpira na waimbaji, sijui akhira kama utakuwa nao. Lakini tuweke mapenzi yetu kwa wema, kwa wazuri, ili tupate kufaulu katika maisha haya na tupate kuongoka katika maisha haya mafupi, maisha ambayo kwamba ni ya kupita. Kwa hivyo madam wewe unaishi katika maisha haya, bila shaka una mtu unamhitaji. Hata mke, mtu kama atakuoa lazima aangalie mke mwenye tabia, mke mwenye akhlaki mzuri, na vile vile mume, yani mke kama ataka mume lazima atafute mwenye tabia, mwenye akhlaki mzuri, mwenye maadili mzuri. Huwezi kumchukua binti yako kwenda kumwozesha tu mtu asieleweka. Lazima utafute mtu ambaye kwamba ni mzuri, kwa sababu ndiye rafiki yake, ndiye mtu wake wa karibu, wataishi nao katika maisha ambayo kwamba atakaojaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pia hili lazima ulichunge na uangalie kwamba ukimpa mtoto wako mtu ambaye kwamba atakuwa hana tabia mzuri, hana akhlaqi mzuri, hana mwenendo mzuri, basi na yeye utafanya awe katika hali ambayo si mzuri. Kwa hivyo sisi tuchague marafiki wazuri. Nasaha yangu mpaka hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata, na atupe ghera inshallah tuweze kuchagua marafiki wazuri, atujalie na sisi ni wazuri, wenye tabia mzuri na akhlaqi mzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh Said Ali. Mpaka sasa 57 baada ya saa 5, msikilizaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi tu mpaka mwendo wa saa 6 hivi, alafu tutakuwa tunarejea papa hapa katika awamu ya pili ya kipindi hiki cha Tende ya Ramadhani. Usiondoke.
Mama.